Mwanafunzi wa sekondari anachukua kipimo cha mimba alichokuwa amekificha juu ya kabati, anajipima mimba. Dakika 2 baadaye anagundua kwamba ana mimba. Lisa anajutia kila kitu alichokifanya kwenye maisha yake. Dada mkuu wa shule alikuwa akizungusha mpira chini ya dawati, anajifanyia masaji ya mguu. Mwanafunzi mwenzake akamwambia, mbona kifua chako kimevimba hivyo? Akamwambia, usinishike. Mwanafunzi mwenzake akajiuliza, kwa nini mwanafunzi mwenye akili kuliko wanafunzi wote humu darasani amekasirika hivi? Alafu siku hizi kanenepa huyo, sijui anakula nini. Hakujua kuwa Lisa ana siri nzito, hakujua kwamba Lisa ni mjamzito. Lisa alichangamka kupitiliza ili wanafunzi wenzake wasigundue kuwa ana ujauzito. Jackie alimwona kama Lisa hayuko sawa, akamfuata akamwambia, naomba tukaongee nje. Lisa akamwambia, sitaki, niache. Wakati wa mapumziko, Jackie akamfuata Lisa akamwambia, Lisa, acha kunikwepa. Unataka nikwambie nini? Unataka nikwambie vipimo vyote vya ujauzito ulivyoninunulia wiki iliyopita vimeonyesha kwamba mimi ni mjauzito? Unataka nikwambie kuwa maisha yangu ya masomo yameishia hapa? Au nikwambie nina mpango wa kuitoa hii mimba? Jackie aliishiwa pawa, alikuwa anatimiza umri wa miaka 18 mwaka huu. Hakujua namna ya kudili na tatizo kubwa kama hili. Jackie alimwambia Lisa, nisamehe sana. Lisa akamwambia Jackie, umekuja na hela ambazo tukubaliana unakuja nazo. Jackie akatoa pesa zote za kwenye wallet. Akamwongezea na pete ambayo mamake alimwachia alipokuwa mtoto baada ya talaka. Lisa aliguswa kuona mshikaji amempa hadi pete ambayo mamake alimwachia kama urithi. Jackie akambembeleza Lisa, akamwambia naomba usitoe hiyo mimba please. Lisa akamwambia Jackie, huu mwili ni wangu, nitaufanya kitu chochote kile ninachotaka. Jackie akasimama mbele ya Lisa akamwambia Lisa, kama kweli unataka kutoa huu ujauzito, nataka utoe huu ujauzito kwenye hospitali fulani hivi ya gharama, sio vichochoroni. Lisa akamwambia Jackie, mimi niko tayari kuitoa mimba hii kwa njia yoyote ile. Mwenzako na ndoto za kusoma nifike hadi chuo. Au mwenzangu unaona ni bora tuachane na mambo ya chuo, tukae tulee mtoto. Jackie hakujibu kitu. Lisa akaenda dukani kuuza pete. Kwa kuwa Lisa ni mwanafunzi muuza duka, alinunua pete ya Lisa kwa bei ndogo sana. Lisa akakubali kwa kuwa alikuwa na shida sana ya pesa. Lisa akamfuata Jackie kwa hasira akamwambia, wewe ndio umenisababishia yote haya. Jackie akamwambia, nalijua hilo ndio maana nimekupa pesa ya ada ili ukatoe hiyo mimba. Lisa alipojua mshikaji ametoa fedha ya ada akalia kichizi. Lisa akajiambia, natakiwa niitoe hii mimba. Mimi na huyu Jackie hatuwezi kumlea huyu mtoto, sisi ni maskini sana. Wakati wako kwenye kipindi cha michezo, Lisa alisikia maumivu makali tumboni. Jackie akamfuata kwa ajili ya kumpa support nyuma yake. Kwa kuwa uwanjani jua lilikuwa kali sana, Lisa akawa anajisikia kizunguzungu, akawa kama anakaribia kuzimia. Jackie akamshika mkono ili kumzuia asianguke, hatimaye akaanguka. Ili kumzuga mwalimu wa michezo, Lisa akajifosi kukimbia. Ilibaki kidogo azimie. Mwalimu akamwambia nenda nyumbani kapumzike. Lisa akaenda darasani kuchukua mabegi yake, Jackie akamkimbilia, akamwambia Lisa, naomba twende wote hospitali. Lisa akamwambia hapana, rudi, niache nitaenda mwenyewe. Jackie akamwambia Lisa, usiende hospitali leo, subiri subiri nijichange change twende kwenye hospitali nzuri. Lisa akakataa kata kata, akabadilisha nguo akaenda hospitali. Alipokuwa hospitali alivuliwa kofia na rafiki wa babake. Mary akamuuliza, kwa nini uko darasani sasa hivi? Kwa nini uko hapa kwenye hospitali ya kutoa watu mimba? Lisa akamwambia Mary, mzunguko wa siku zangu umevurugika. Mary akamwambia Lisa, punguza kufanya diet. Baada ya Mary kuondoka, Lisa akavuta pumzi, akatembea mdogo mdogo hadi ndani ya ofisi ya daktari. Daktari alimwangalia kwa jicho fulani vibaya sana la kumjaji. Hata nesi alimtazama Lisa kwa kumjaji kama ni mtoto fulani hivi malaya. Hivi nyewe vitoto vya 2000, kwa nini hamtulii lakini? Ona sasa una mimba ya wiki 22. Una mimba ya miezi 6, hairuhusiwi kutoa. Mahusiano ya kisirisiri kati ya wanafunzi wawili waliokuwa na akili sana darasani yaliharibika baada ya Lisa kugundua kuwa na ujauzito. Babake Lisa alipogundua kuwa mwanaye ana ujauzito alihuzunika sana. Kilichomkasirisha zaidi, aliyempa mimba mwanaye ni mtoto wa adui wake mkubwa sana. Babake Lisa alihisi kama dunia nzima inavunjika vipande vipande. Vibaya zaidi, Lisa alimwambia kuwa daktari amesema swala la kutoa mimba haliwezekani. Babake Lisa akaipiga feni kwa hasira. Babake Lisa hakuamini alichoambiwa na mtoto wake, akamwambia mtoto wake twende hospitali tukahakikishe. Lisa akatoa picha. Picha ambayo Lisa aliiweka mbele ya macho ya baba yake ilimuumiza sana baba yake baada ya kuona kweli ndani ya tumbo la mwanaye kuna mtoto. Lisa alipomuonesha baba yake tumbo lake, baba yake akaishiwa pawa akaanguka chini. Baba yake Lisa akajipiga piga kifua kwa hasira, akamwambia mwanaye, yule Jackie atakuwa alikubaka wewe. Lisa akamwambia baba yake, mimi na Jackie tunapendana sana, hakunibaka. Baba yake alipata hasira akafungua kopo la pombe ya kienyeji akaanza kunywa alewe. Upande wa pili Jackie akamfuata babake akiwa anafunga duka akamwambia baba, Lisa ana mimba. Babake Jackie akamwambia Jackie, kale katoto kanapata malezi mabaya kutoka kwa babake, nilijua tu kataharibikiwa. Jackie akamwambia babake, mimi ndo niliyempa mimba Lisa. Babake alihisi Jackie anatania. Jackie akamwomba babake, akamwomba babake Lisa wasitoe ile mimba. Jackie akamwambia Jackie, sogea hapa. Jackie akasogea, akala kofi, adondokea pembeni ya sufuria. Akamwambia tukifika nyumbani utajua mimi ni nani, ngoja kwanza nifunge duka. Nani alimtongoza mwenzake? Jackie akajibu kwa woga, mimi ndo nilimtongoza Lisa, mimi ndo nilimwomba kulala naye. Baba Jackie akamind kichizi Jackie, pumbavu mkubwa wewe, umefanya nini sasa? Umefanya jambo gani wewe? Babake Jackie akamwambia Jackie, ulivyotimiza miaka 18 nilikupa zawadi ya boksi la kondom, umefanyia nini zile kondom? Au ulidhani kama zilikuwa za mapambo zile, sio? Jackie akamwambia babake, nilitumia ile ilipasuka. Nyumbani baba Jackie alimkamata Jackie kwa kono lake la kushoto akaingia naye ndani akamrushia chini. Akafungua friji, akakamata bia kwa kono lake la kushoto akanywa. Akamwambia Jackie, akamwambia huyo mwendawazimu mwenzako atoe mimba na akome kuwa na mahusiano na wewe. Jackie akamwambia haiwezekani, ana mimba ya miezi 6. Babake akachukua picha akatupa. Jackie akapandwa na hasira akamkamata Jackie shingoni akamsukumia ukutani akamwambia mimi nafanya kazi sana kwa bidii, nauza sausage za damu sokoni ili nikulee wewe. Wewe unahisi unaweza kulea mtoto wewe? Unaweza kulea mtoto wewe? Akamwambia Jackie, sidhani kama una uwezo wa kulea mtoto wewe. Jackie akamwambia babake, ukinitafutia nyumba ya kupanga nitaacha shule, nitakuwa nafanya kazi kumsupport mtoto wangu. Babake Jackie alipata sana hasira kuona kama mtoto wake yuko tayari kuacha shule kwa ajili ya Lisa. Baba Jackie akamwambia wanakulitafuta mwanakulipata, usinishirikishe kitu chochote kuhusiana na kitoto chako. Babake Jackie akaanza kuvunja vitu ndani, ana hasira kichizi, vunja vunja vitu kinoma.
Alijiona amepoteza muda kumsomesha mtoto wake, akaenda bafuni kujimwagia maji ya baridi ili kutuliza hasira. Upande wa pili, babake Lisa akamwomba sana Lisa atoe hiyo mimba. Lisa akamwambia babake kwa sasa haiwezekani. Akamwambia babake atakuwa analea mtoto huku anasoma, atafika hadi chuo. Akamwambia babake yeye na Jackie wanapendana sana. Akamwomba babake amsaidie kwenye malezi ya huyo mtoto. Babake akaanza kujipiga kwa hasira. Lisa akaishikilia mikono ya babake kwa nguvu ili asijipige ngumi za uso. Babake akamwambia Lisa, sitaki wewe uteseke. Mimi nimekuwa nikiuza barafu ili nikusomeshe wewe, upate elimu bora uikomboe familia yako. Kwa nini umefanya hivi? Ulibaki mwaka mmoja tu uingie chuo. Niachane na kukusomesha nianze kuishi maisha yangu. Kwa nini umekuja kuharibikia ukubwani? Habari za dada mkuu wa shule aliyekuwa na akili kuliko wanafunzi wote darasani kupata mimba zikaenea shule nzima. Kuna wanafunzi waliwa mind. Wanafunzi wengine walimpongeza Lisa kwa kuendelea na masomo japo kuwa ni mjamzito. Annie alipambana na kila mwanafunzi aliyekuwa anamcheka Lisa kwa kuwa na ujauzito. Alikuja na matokeo ya kura zilizopigwa darasani, asilimia 90 walitaka Lisa asitoe mimba, endelee na shule akiwa bado ni mjamzito. Lisa alifurahishwa sana na hayo matokeo. Walimu walimind kichizi, walikasirishwa kuona mwanafunzi mwenye akili darasani amepata mimba. Waliona kama ni wanafunzi ambao hawana maadili. Lisa aliuliza, "Madam, kwani kumpenda mtu ni makosa?" Ndiyo ni makosa. Wewe Lisa hujui kama wewe ni role model? Wanafunzi wote hawa wanakuiga wewe. Watafuata mfano gani kutoka kwako? Unataka kila mtu aje na mimba hapa shule? Ase. Mwalimu wa malezi aliyekuwa ni mjamzito aliwafuata Lisa na Jackie. Jackie akamwambia mwalimu, tumeamua hii mimba hatutaitoa. Lisa aliwaambia walimu, pamoja na kwamba mimi ni mjamzito nitajitahidi sana niendelee kufaulu kama nilivyokuwa nafaulu mwanzo. Msimamo wa shule ulikuwa ni kuwafukuza shule. Jackie akasema mimi nastahili kufukuzwa, lakini Lisa hana makosa yoyote, naomba mwache aendelee kusoma. Mwalimu wa malezi aliishiwa pawa, alikosa cha kusema, akamwambia Lisa, naomba uwapigie wazazi wako waje. Lisa akampigia simu babake akamwambia, baba, nimeamua kuitunza hii mimba, sitaitoa. Nitaendelea kusoma huku nalea mtoto. Babake Lisa akakata simu akaanza kupiga makelele, akaanza kutukana kichizi. Soko zima watu wakawa wanashangaa. Upande wa pili babake Jackie akapokea message kutoka kwa mwalimu wa tuition wa Jackie akamwambia Jackie hajaja tuition siku hizi mbili tatu, nini kinaendelea? Baba Jackie akamind kichizi. Babake Jackie akaingia chooni akakutana na babake Lisa. Wakaanza kutupiana maneno kwa sababu hao ni maadui wakubwa sana wa muda mrefu. Babake Jackie akachukua hela akaziweka juu ya sink akamwambia babake Lisa, hii hela wewe na mwanao mtazitumia kwa ajili ya kutoa mimba, afu akaondoka. Babake Lisa akazikamata pesa kwa hasira akatembea haraka haraka hadi kwenye meza ya babake Jackie akamtupia usoni. Babake Lisa akasema kwa hasira, njoo hapa tupigane we boya. Babake Jackie akatoka nje ya banda lake wakaanza kupigana. Wewe wakapigana kichizi, soko zima watu wanapiga makelele, pigana pigana kinoma, pigana pigana kinoma, pigana kidana. Watu wakaja kuachanisha wakaendelea kurushiana maneno. Mtoto wako ameharibu maisha ya mtoto wangu. Kutoa hiyo mimba ni kitu bora zaidi kwa mtoto wako na mtoto wangu. Funga domo lako. Baba Lisa akamtuhumu babake Jackie kwa kuto kumlea mtoto wake vyema. Jackie angekuwa amelelewa kwenye maadili mazuri, asingempa mimba mwanangu. Walitupiana matusi ya kila rangi. Mary akamtoa babake Lisa nje ya soko ili kuepusha ugomvi. Akawa anajiuliza kichwani, imekuwaje marafiki wa karibu wamekuwa maadui kiasi hiki? Ili Lisa aendelee na masomo, Jackie akaacha shule, akawa anafanya kazi ya kuoshaosha vyombo kwenye hoteli mbalimbali hapa town. Alifanya kazi kwa bidii sana kwenye hoteli tofauti tofauti. Upande wa pili babake Lisa akamuonesha Lisa vitabu viwili vya benki. Kitabu kimoja kina hela zote alizozikusanya kwa ajili ya elimu ya Lisa. Kitabu cha pili kina hela alizozikusanya kwa ajili ya kujinunulia boti baada ya kumaliza kumsomesha mtoto wake akajipongeze. Lisa aliumia sana alivyoona jinsi gani babake amejinyima na amejitoa sana ili amsomeshe. Baba Lisa alimwomba Lisa aitoe mimba ahamie jijini Seoul, akaendeleza elimu yake, aishi maisha makubwa, atimize ndoto zake. Alimwambia Lisa asipoteze akili yake nyingi aliyobarikiwa na Sagodi kuishi kwenye aka kajimji kadogo. Lisa aliendelea kusisitiza kwamba hataitoa mimba. Babake akakasirika akamfukuza kwake. Kwa kuwa Lisa alikuwa hana ndugu mwingine akaenda kuishi gesti. Jack alipotoka kazini akamfuata Lisa hadi kwenye hii gesti ambayo amehamia, akampelekea chakula na akampa pesa zote ambazo ameingiza kwa siku hiyo. Lisa alipopokea pesa ambazo Jack amezipata kwa shida, akaanza kutokwa na machozi. Je, babake Lisa atamsamehe Lisa na kumrudisha Lisa nyumbani kwake? Je, Jackie ataweza kuilea mimba ya Lisa peke yake? Je, babake Jackie atafanya nini baada ya kugundua kuwa mwanaye ameacha shule? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mkasa huu wa kusisimua. Asante sana kwa kuitazama hii hadi hapa. Hii ni FredFlix. Shukrani sana, naomba toa maoni yako hapo, comment, like, share, subscribe. Usipopenda usisubscribe, usishare, usilike, usicomment. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, so sikupangie chochote cha kufanya. Toa maoni yako, nini kiongezwe, nini kipunguzwe, niambie pia ni movie gani ungependa nilitafsiri kwa Kiswahili na mimi nitapita nayo jumla jumla. Peace, moko love y'all. Stay safe.